Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama kawaida tunaendelea na vipindi vyetu. Wapendwa, mnapoendelea kutufuatilia sehemu mbalimbali hapa nchini, lakini pia nje ya nchi na dunia nzima kwa ujumla, karibuni sana. Sasa kabla hatujaendelea, nafikiri tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tumepiga magoti mbele zako. Sisi ni wenye dhambi na wenye mapungufu. Sio sisi tu, tunajiunganisha na watazamaji wetu wanaoendelea kutufuatilia hapa nchini na huko duniani kote. Yesu, tukiomba utusamehe. Neno ambalo litasemwa na mtumishi wako Mwalimu Wambura, Yesu, likawe msaada mkubwa katika maisha yetu ya kiimani. Tunapita katika wakati mgumu, lakini mafundisho haya ambayo yanatolewa yakapate kutujenga ili kwamba tusiweze kujitenga na imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu, na hakika tuweze kuishindania. Lakini pia tunajua yakini ya kwamba kuna watu ambao ni wagonjwa nao wanaendelea kutufuatilia. Lakini Yesu, wewe ambaye ni mfariji mkuu, kawafariji wagonjwa hao. Lakini pia hatuwasahau watendakazi wengine ambao wanaendelea kulisema neno lako, watendakazi wa kimya kimya, wainjilisti wa vitabu, wainjilisti wa rei na kada mbalimbali za utumishi wako. Tunakusihi uwapatie mahitaji yao kadiri upendavyo. Sante kwa kuwa umetusikia. Tunaamini katika masomo haya utakuwa pamoja nasi. Lisukumie mbali jeshi la kipepo ambalo limezagaa angani kwa lengo la kuvuruga na kuwaondolea imani watumishi na watu ambao wanaendelea kutufuatilia ili kupata kujifunza. Shetani hapendi masomo haya, hasa masomo haya ya nguzo kuu za imani, nguzo saba. Asante kwa kuwa umetusikia. Tunaamini utatenda, kwani uko pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla tujaendelea, nitamtambulisha mwalimu. Karibu mwalimu, jitambulishe.
Kama kawaida mimi ni Mwalimu Julius Wambura Mwita, Na tunaendelea na vipindi vyetu kama tulivyozoea vya nguzo za imani zetu ambazo ni saba.
Ndio.
Na mwenyekiti wao hujawaambia wewe ni nani?
Naam.
Waambie.
Sawa. Kwa majina naitwa Anaeli Zeflini Kabona. Mimi ni mwenyekiti katika kipindi hiki ambapo nipo na Mwalimu Wambura. Na mimi nimependa nimtambulishe naye anitambulishe.
Amina, amina mtumishi.
Amina. Asante. Unaweza ukaendelea.
Basi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji mahala popote pale mlipo, hivi ni vipindi vyetu vya saa 11 kama kanisa linavyoitwa ni kanisa la saa 11.
Naam.
Na kipindi hiki kimekuwa sehemu ya mafundisho yetu makuu ya imani, nguzo saba za imani yetu. Tuwakaribisha kule Kenya, Onderi pamoja na familia yako na washirika mlioshiriki nao siku hii ya Sabato, na wengine ambao pengine wamepatikana kule Kenya, kule Rwanda na Burundi, kule Zaire au Congo DRC, kule Msumbiji, Malawi, wote tunawakaribisha.
Amina.
Tulianza kwa kuangalia nguzo saba za imani yetu ambazo zimesahaulika katika makanisa. Ni fundisho ambalo lilipelekewa General Conference, lakini wakalikataa kwa muda wa miaka 12. Na tukaona kwamba nguzo hizi saba zimejengwa katika vitabu vifuatavyo. Tuliona ni kwenye kitabu cha Counsels and Writers and Editors ukurasa wa 29 hadi 31 nazungumzia nguzo saba za imani yetu, na ukurasa wa 49 wa kitabu hicho cha Counsels to Writers and Editors kinazungumzia pia, na ukurasa wa 53 wa kitabu hicho. Lakini kwenye maandiko ya awali ukurasa wa 19 paragrafu yake ya pili inazungumzia nguzo saba za imani yetu ambazo zimelisimika kanisa la mbinguni au hekalu la mbinguni kama nguzo za imani katika kanisa la Mungu la vizazi vyote. Kwenye matukio ya siku za mwisho, Last Day Events, ni ukurasa wa 44 paragrafu yake ya 4. Na kwenye kitabu cha Mithali cha Biblia ni Mithali 9 mstari wa kwanza ambapo anasema hekima ameijenga nyumba naye ameweka nguzo zake saba. Na huo ni uthibitisho katika Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza ni ukurasa wa 40. Nabii anazungumzia nguzo za imani yetu ambazo ni saba. Kwenye kitabu cha Evangelism ni ukurasa wa 362 hadi 363 inathibitishwa kwamba nguzo za imani yetu ni saba. Na kwenye Selected Message gombo la tatu, Selected Message book 3 ukurasa wa 405 mpaka 406, toleo la mwaka 1890, nabii anazungumzia kuhusu nguzo saba za imani yetu kama mwongozo wa kanisa. Kwenye kitabu cha Manuscript Release gombo ukurasa ule wa 790 60 760 paragrafu yake ya 95 nabii pia anathibitisha. Sasa nguzo hizi saba napenda nizitaje, kuna uwezekano mmoja ndio anajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, ili asipotee na kushindwa kujua kwamba tunaelekea wapi au atatekewa na mafundisho yetu.
Amina.
Nguzo ya kwanza ni Three Angels Messages au jumbe za malaika wale watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Jumla ni sermon 36 ambazo ziko katika malaika hao watatu, na hii ndio tunayoendelea nayo sasa. Tuko kwa malaika wa pili. Nguzo ya pili inaitwa The Sanctuary Message, ujumbe wa hekalu ambao unatuonyesha Yesu yuko hekaluni, katika hekalu la patakatifu wa patakatifu mno mbinguni, au chumba cha pili cha patakatifu, akiendesha hukumu ya upelelezi kwanza kwa wale waliokwisha kulala makaburini tangu Adamu hadi wakati wetu, na mwisho itaingia kwetu sisi tulio hai. Hii akisha kuikamilisha hii kazi, atavua lile vazi la ukuhani na atavaa vazi la kifalme.
Amina.
Atasimama kwa muda wa dakika 30 mlangoni kabla hajatoka katika kile chumba, na baada ya hapo ndipo atakapotoka katika kile chumba akiwa na vazi la kifalme, na uombezi utakuwa umekoma. Kila mmoja atasimama kama alivyo na dhambi zake, na kama hakusamehewa kabla hajatoka kwenye kile chumba, basi msamaha wake utakuwa hauna maana. Kwa hivyo huyo atakuwa amefutiliwa mbali na maandiko ya mbinguni yanadhihirisha.
Amina.
Na Yesu ndipo baada ya hapo mapigo saba yatamwagwa katika dunia hii. Somo zuri sana, naomba muendelee kufuatilia na tuje tujifunze litakapofikiwa. Lakini kuna somo jingine la utakaso wa patakatifu.
ambalo ni utakatifu, patakatifu palipokuwa panatakaswa 1844 AD, si ulimwengu huu kama walivyodhani wale waliongojea tarehe 22 mwezi wa 10 1844 kwamba Yesu anakuja, bali ilikuwa ni utakaso ambao unafanyika mbinguni.
Mm.
Yesu atalitakasa hekalu kabla ya kuondoka mle hekaluni.
Amina.
Nguzo nyingine ya nne ni immutable law of God au amri 10 za Mungu.
Mm.
Hakuna kilichobadilika hata yodi wala nukta, ziko vile vile 10 na zinatakiwa kutunzwa na kanisa lake, watu wa vizazi vyote. Na nguzo ya tano ni immortality of the soul. Wale wanaoamini kwamba mtu anakufa lakini anaweza kuongea na walio hai ni umizimu, spiritualism.
Mm.
Na hiyo ndio inayozungumziwa kwamba mtu akishakufa amekufa kabisa, hana namna nyingine ya kuwasiliana na wanadamu walio hai, na wala hawezi kuombewa, maiti haziombewi.
Mm.
Na tutakuja tuone hata wale wanaochukua maiti na kuzipeleka kanisani wamemkosea Mungu kiasi kikubwa sana, na Mungu ndio maana analalamika kwamba niondoleeni mizoga yenu itoke katika hekalu langu.
Mm. Mm. Amina.
Na wale ambao wanaombea maiti nao pia Mungu anasema hao ni waamini mizimu. Kama mtu hakutubu mwenyewe katika uhai wake, huwezi kumwombea Mungu akambadilisha chochote wakati ameshakuwa jiwe amekufa.
Mm. Amina.
Nguzo ya sita ni Sabato. Sabato itakuwa hadi mbingu mpya. Kisoma katika Ezekieli, Isaya 66 mstari wa 22 23 inasema itakuwa hata Sabato hata Sabato, mwezi mpya hadi mwezi mpya.
Mm. Isaya 66. Ndani.
Wanadamu wote watakaokombolewa watakwenda kuitukuza Sabato mbinguni.
Amina.
Kwa hivyo Sabato si katika ulimwengu huu tu, ni katika hata ulimwengu ujao. Na zile amri 10 zilipofunguliwa, Sabato ilikuwa inang'aa mng'ao tofauti na zingine.
Mm.
Yenyewe ilikuwa imeandikwa maandishi ya dhahabu kama andiko ya awali linavyosema, na ilionekana.
Mm.
Na wakati kabla mlango wa rehema haujafungwa, amri zitaandikwa angani kwa kiganja cha Mungu mwenyewe.
Mm.
Hata wale ambao hawakuwahi kwenda shuleni watapewa uwezo wa kuziona, na baada ya pale zitakunjwa kama ukurasa.
Mm.
Lakini amri ya Sabato itaandikwa kwa maandishi ya dhahabu ambayo itakuwa inaonekana kuliko amri zile zingine, ikiwa katikati ya zingine, ili kuwaonyesha wanadamu kwamba kama waliabudu siku ya Jumapili walipotea, waliacha kushika ukweli, na bado amri za Mungu zipo.
Amina. Mm. Mm.
Uwezo huo Mungu atawapa hata ambao hawakwenda shuleni, watasoma na baada ya pale watajihukumu wenyewe kwamba ni kweli wamekosea.
Mm.
Nguzo ya saba na ya mwisho inaitwa sanduku la agano. Kuna sanduku la agano ambalo lilikuwa linabeba amri 10 za Mungu, liko kule mbinguni, lilitunzwa kama akiba, na lile lililokuwa duniani ni nakala ya lile la mbinguni.
Naam. Mm. Naam.
Maana hili la duniani lilitengenezwa na Musa na wale wataalamu ambao Mungu aliwavuvia kipawa kile, lakini la mbinguni lilitengenezwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Kwa hivyo la duniani lilikuwa ni nakala tu, ni kivuli.
Amina. Mm.
Kwa hivyo sanduku la agano nalo lina mambo ambayo yamo mule, tutayaona ni yapi na linasimamia nini katika wokovu wa mwanadamu.
Mm.
Sasa baada ya kuwa tumeyaona hayo, tulienda mbali kuangalia ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tuliona kina Martin Luther na wenzake wakitoa watu kule Roma, Mungu akitangaza Roma imekuwa Babeli, wakiwaleta katika ujumbe wa kuitwa Protestant.
Mm. Mm. Mm.
Na tukaona kwamba hawakujiita wa Protestant, ni Mungu mwenyewe aliwaita. Na malaika wa pili anasimama na kanisa la Protestant mpaka pale anapotangaza kwamba limeanguka kama tulivyoona jana.
Mm. Amina.
Baada ya pale limeanguka, basi ndipo sasa anasimama kanisa la Waadventista wa Sabato ambao walianza watu 50,000 wakati walipomsubiri Yesu akuja 1844 au mwaka 1844, basi wakasonga mbele hata jina hawana maana ulikuwa ni mkusanyiko wa makanisa ya Kiprotestanti, basi wakajiita wenyewe Church of God au kanisa la Mungu.
Ndiyo.
Lakini ilipofika 1863, kumbuke mpaka wakati wao walikuwa nasali Jumapili.
Ulikuwa na
1863 ndipo wanaonyeshwa Sabato kwa mara ya kwanza, na nabii anafunuliwa katika kigomba la pili la Selected Message au jumbe zilizochanganuliwa ukurasa wa 380 kama sikosei, anasema kwamba sasa wataitwa SDA, Seventh Day Adventist Church, watu wanaomsubiri Yesu kuja mara ya pili huku wakiwa wanaabudu siku ya Sabato.
Mm. Naam. Mm. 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 Ya pili, siku ya Sabato.
Hilo likasimama kama kanisa lake kama tulivyoona jana.
Amina.
Lakini leo tunaingia kwenye kifungu ambacho tuliahidi kwamba tutakiangalia, ambacho kilitumwa kwenye kanisa. Ni ujumbe au malaika ambaye analeta ujumbe wa kuchagua ngano miongoni mwa magugu au kutenganisha ngano na magugu.
Mm.
Au kutenganisha mbuzi na kondoo.
Amina.
Sasa huo ndio ujumbe ambao tutasimama nao leo. Tuone kwamba je, Mungu ataendelea kukaa na watu wasioeleweka kwenye kanisa lake?
Hapana.
La, atatuma ujumbe ambao utatenganisha ngano na magugu.
Na magugu.
Wale watakao kubali ujumbe hao watahesabika kwamba ni ngano safi inayotayarishwa kwa ajili ya kupelekwa ghalani. Wale watakao kataa ujumbe basi wataitwa ni magugu. Kwa hivyo hao japo wataendelea kubaki kwenye makanisa, maana hawatafukuzwa, lakini mbingu itakuwa imeshaandika kwamba tayari wamekuwa magugu, wanasubiri siku ambayo ni marejeo ya Kristo, waende jehanamu pamoja na Lucifer na mapepo na majini na mashetani.
Amina.
Kitabu chetu cha kwanza, rafiki, uchukue Biblia katika kutenganisha au kuchagua ngano na magugu. Tenganisha ngano na magugu ni Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi wa 10.
Petro wa kwanza 2
Mstari wa 9 hadi mstari wa 10.
Maandiko matakatifu yanasema,
Anasemaje?
bali ninyi ni mzao mteule,
Wale watakao kubali ujumbe huu wa ngano na magugu, wa kutenganisha ngano na magugu, wale watakao kuwa ngano safi wanaitwa ni uzao mteule.
ukuhani wa kifalme.
Watashirikishwa ukuhani wa mbinguni ambao Yesu anauendesha. Ndio maana wanaitwa ukuhani wa kifalme. Maana Yesu baada ya kukamilisha kazi ya ukuhani atavua vazi la ukuhani, atavaa vazi la ufalme.
Naam. Na ufalme
Kwa hivyo wao wanahesabika kama wana wa ukuhani wa kifalme.
wa ukuhani. Amina. Anasema taifa takatifu,
Ni taifa takatifu la Mungu,
watu wa miliki ya Mungu,
watu wa himaya au dola wa taifa la Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita.
tupate kutangaza fadhili zake yeye Mungu aliyetuita. Hebu angalia kwenye ukoo wako, ni wangapi wameitwa kujua ujumbe huu wa saa 11 wa kanisa la saa 11? Unaweza ukakuta ni mtu mmoja au hakuna kabisa.
Wachache, mmoja au wawili au hakuna kabisa.
Haya, katika nchi nzima kanisa la saa 11 lina wafuasi wangapi? Watu wa kuhesabu.
Wachache. Wa kuhesabu.
Afrika Mashariki, ulimwengu, ni watu wa kuhesabu.
Ni wa kuhesabu. Ni wa kuhesabu.
Kwa hivyo ujumbe huu wa kutenganisha ngano na magugu sasa hivi haufanyi kosa. Unachagua watu sahihi kwa wakati sahihi.
Amina.
Mimi huwa nasema this is a special message for the special people.
Yes, yes.
Ni ujumbe maalum kwa watu maalum.
Special.
Wale ambao hawakuandaliwa kwa ajili ya ujumbe huu, ujumbe utawavuka.
Mm.
Watausikia lakini hawatatia maanani. Utaenda kwa jirani yake, utachagua pale mtu mmoja atasimama.
Hautachukua hatua. Mm.
Kwa hivyo ndio maana anasema kwamba sisi ni nyumba ya ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, watu wa himaya, watu wa dola, watu wa taifa la Mungu.
Amina. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita
Tupate kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita, ambaye ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo mwenyewe ndiye ametuita.
mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Tutoke katika giza la kipagani tulilokuwa, au katika mifumo ya makanisa tulimokuwa tunafundishwa uongo, tupate kutangaza fadhili za Mungu katika ukweli wa imeandikwa wa Isaya 8:20, na waenende kwa sheria na ushuhuda.
Amina.
Sheria ni Biblia, ushuhuda Ufunuo 19:10 ndio roho ya unabii.
Mm. Mm.
Kama vitu hivyo haviko kwenye kanisa lako, basi wewe utoke hapo haraka kabla hujachelewa, rafiki, ndugu, dada na baba yangu na mama yangu na mtoto wangu.
Nashukuru. Amina. Mm. Mm. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Sisi ambao tayari kabla ya kuitwa tulikuwa ni wa mataifa, yaani wapagani ambao hatukumjua Mungu.
bali sasa ni taifa la Mungu.
Lakini sasa kwa kuwa tumesikia wito wa Mungu, tumeitwa ni taifa la Mungu.
Mliokuwa hamkupata rehema,
Watu ambao mbingu isingeweza kuwa na rehema, isingeturehemu, tusingeweza kusamehewa na mbingu tukiwa mahala tulipokuwa.
bali sasa mmepata rehema.
Lakini sasa kwa kuwa tumeitikia sauti ya Mungu, tumepewa rehema, tumerehemiwa au tumehurumiwa, tumesamehewa na mbingu, na ndio maana imetukubali.
Mm. Amina. Amina. Amina.
Memaliza katika kitabu cha Mathayo 13:38, lakini kabla hujaenda hapo, hebu nisomee kitabu cha Isaya 66 paragrafu yake ya pili au mstari wa pili.
Naam.
Isaya 66 mstari wake wa pili.
Isaya 66 fungu la pili anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Mungu anasema mkono wake ndio umefikisha watu wake hapo walipo, ndio umetenda kila kitu tunachokiona hata duniani humu.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea.
Kila unachokiona kilitoka katika mkono wa Yesu. Yeye ndiye alikuwa master plan. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alifanyika Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Pasipo yeye hakingefanyika kingine chochote ambacho kiliumbwa. Kwa hivyo yeye ndiye aliyeumba mwana Yesu.
Amina. Asema Bwana.
Asema Bwana, kila tunachokiona kimetoka mkononi mwa Yesu, hata sisi wenyewe.
Amina. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Sasa Yesu anasema huyu mtu nitakayemwangalia ana sifa hii,
mtu aliye mnyonge,
mtu ambaye ni mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
mwenye akili ambayo haina misimamo.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu mnyenyekevu anaposikia neno la Mungu anatetemeka, analifata bila kuhoji, bila kulipindua pindua, bila kulitafutia ujanja ujanja wa kulipindisha.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina. Nadhani amemaliza.
Sasa twende kwa huyu malaika anayetenganisha ngano na magugu kwenye kanisa la Mungu. Mathayo 13:38. Tutawaonyesha na vitabu vya roho ya unabii pia. Lazima tujitambue kwamba sisi ni ngano au ni magugu tukingali hai.
Naam. Amina. Lile konde ni ulimwengu,
Anasema lile shamba, konde ni Kiswahili cha Tanga cha zamani au cha Kiunguja. Konde ni shamba.
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
Amesema shamba ambalo linazungumziwa hapo ni ulimwengu huu, lakini zile mbegu ambayo ni ngano safi iliyopandwa pale ni wana wa ufalme wa Mungu ambao ni watu wa Mungu wanaosimama na ujumbe wa saa 11.
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Yale magugu ambayo yanaonyeshwa kwenye maandiko hapo yanafananishwa na watu ambao wanamwabudu shetani kwa kujua au kwa kutokujua, kwa bahati mbaya.
Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi.
Na anayepanda magugu au anayewafanya watu wasimwamini Mungu mpaka wanaitwa magugu ni shetani mwenyewe, na amewashikilia pale, ndiyo maana wanaitwa wana wa ufalme wa shetani.
Mavuno ni mwisho wa dunia,
Mavuno ambayo yanazungumziwa pale ni pale ambapo Yesu anakuja mara ya pili, mwisho wa dunia, ndipo anapokuja kutenganisha
na wale wavunao ni malaika.
wanaovuna. Hatutawasubiri maana tayari wamo kazini wanavuna, ni malaika wa Mungu. Na jumbe hizi zinapohubiriwa ndio mavuno yenyewe zinatenganisha walio wa Mungu, wanakuja kwenye kanisa la saa 11.
Amina. Amina.
Wale ambao si wa Mungu wanaendelea kuwa na misimamo yao kwenye madanguro ya makanisa walikoingia au walikozaliwa wengine, maana wanasema babu yetu alikuwa humu, mama yetu na baba yetu walituzalia humu, hatuwezi kutoka.
Amina.
Maana wao hawakuandikiwa uzima wa milele katika maisha yao tangu wakiwa katika tumbo la mama yao.
Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni,
Kama mkulima anavyokusanya magugu na kuyachoma motoni wakati wa kuvuna,
ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
na ndivyo itakavyokuwa wakati Yesu anapokuja mara ya pili na mwisho wa dunia unapofikiwa.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake,
Yesu ameshawatuma tayari malaika zake, wako kazini. Kazi yao ni kutenganisha ngano na magugu.
nao watakusanya kutoka katika ufalme wake
Wanakusanya katika ufalme wake, katika watu wanaosimama katika kweli zake.
machukizo yote
Machukizo yote yanayofanywa kwenye madhehebu
na hao watendao maasi,
na wale wachungaji waliotenda maasi, yale waliomuasi Mungu, wanahubiri uongo kwenye mimbara, kwenye madhehebu yao,
na kuwatupa katika tanuru ya moto.
watatupwa katika tanuru la moto Yesu anapokuja mara ya pili. Aibu! Walisimama kama wachungaji, lakini wanatupwa kwenye tanuru la moto. Kumbe walikuwa wanahubiri uongo kwa kujua au kwa kutokujua, maana Mungu hajui kwamba ulikuwa unajua hukujua. Yote hayo yanafanana.
Ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno.
Na huko watalia na kusaga meno. Mimi sijui hayo meno watayasagaje rafiki, maana watayapeleka kwenye mashine ya ili yakobolewa na kusagwa.
Yaani hapo ni kilio ambacho naam, naam, naam.
Watalia kilio ambacho mtu hajawahi kukilia katika dunia hii. Maana watasema tumechelewa, tumechelewa, tumechelewa. Wachungaji wanatimua mbio, washiriki waliokuwa wanawadanganya kwenye madhehebu yao baada ya kuwa wamegundua ukweli na wenyewe wako nyuma yao utitiri.
Amina.
Wana vyombo vya kuvisha, wana mawe, wana mashoka, wana mapanga, wanataka wamuue mchungaji. Mchungaji naye anakimbia ili ajiokoe. Siku hiyo haitatulia. Anasema hata milima itaondoka mahala pake.
Mara ambapo waliona pango wanakimbia kwamba waende wajifiche mle, wanakuta limehama na lenyewe linakimbia linajitetea.
Amina.
Watakimbia kwenda kutafuta sehemu ambako kulikuwa na maji mengi kwenye maziwa kama Victoria hili, Tanganyika na kwingineko, watakuta limehama. Kila kitu kitakuwa kwenye mserereko siku hiyo, na kila kitu kitakuwa kinakimbia na kukwepa chenzake.
Limitahama. Itakuwa ni changamoto. Anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua
Ndipo wale waliowaongoza wengi kutenda haki, yani waliomfundisha ukweli bila kuchanganya, watang'aa kama mwangaza wa jua. Hiyo ni Danieli nafikiri 12.
katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie.
Watang'aa katika ufalme wa Baba yao. Na mtu aliye na sikio afanye nini?
Asikie.
Asikie.
Amina.
Ambaye hana masikio acha asisikie.
Asikie.
Ambaye anaziba masikio ili asisikie, acha asubiri ahadi hiyo ya kukimbia, na wengine wanakimbia na kila kitu kinakimbia.
Amina.
Sasa tuingie kwenye vitabu vya Roho ya Unabii rafiki.
Naam.
Hivi vitabu ni vingi, vile tulivyo navyo tutasoma, vile ambavyo hatuna tutawatajia ili wasikilizaji wetu na watazamaji baadaye wavitafute kwenye maktaba zao waweze kusoma wenyewe. Tuanze na kitabu cha Call au Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Fungue ukurasa wa 70, tutakwenda mpaka ukurasa wa 74. Anasemaje?
Akawatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akisema, huyo ni Yesu mwenyewe ndiye alitoa mfano huu wa ngano na magugu.
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema
Ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu aliyepanda mbegu halali kwenye shamba lake.
katika konde lake.
Katika shamba lake, konde ni Kiswahili cha zamani, wengi leo hawakijui, ni katika shamba lake.
Lakini watu walipolala,
Wale wenyeji wa Mashariki ya Kati walikuwa na kawaida wanalima alafu anapanda mbegu, na usiku akienda kulala, kama kuna mtu mlikuwa mnachukizana, kuna magugu yanafanana na ngano kabisa kule, anakuja na yale magugu, anakuja anapanda mbegu zake, anachanganya na ile ngano yako.
ndio,
Wakati vinakuwa, wewe huwezi kutofautisha ngano na magugu.
naam,
Tena magugu ndio yanamenawiri vizuri, unaweza ukang'oa ngano kwamba ndio magugu ukaacha ngano.
kasema ndio magugu,
Hata wale Wakuria tunaolima ulezi kule na makabila mengine, kuna ulezi bandia ambao unaota katikati ya ulezi.
naam,
Sasa kina mama wanajua ulezi uliokonda konda kidogo ambao hauna afya, huo ndio ulezi. Lile ambalo linaonekana linakuja na nguvu nguvu hivi lile ni bandia, ni jani bandia.
Ni bandia,
Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Adui anakuja usiku, wao wakati umechoka umeenda kulala, maana ulipanda mchana kutwa, anapanda zile mbegu za magugu.
Za magugu,
Wewe unaendelea kupalilia magugu, unang'oa ngano, unafikiri kwamba ngano ndio nani, magugu ndio ngano na ngano ndio magugu.
kumbe ni bandia. Lakini watu walipolala,
Watu walipoingia usingizini kulala baada ya kuwa wametoka kupanda,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano,
kama na mtu mliokuwa mnachukizana naye anakuja na magugu, anapanda kwenye ngano yako, anachanganya ile mbegu ya ngano na magugu
akaenda zake.
na hutoweka, maana ni usiku, huwezi kujua.
Baadaye majani ya ngano yalipomea
Wakati ngano sasa ilipokuwa inaendelea kuota,
na kuzaa,
ikazaa matunda yake ya ngano.
yakaonekana magugu.
Sasa na ndipo na magugu yakaonekana, kumbe na magugu yalikuwemo na yenyewe yakazaa mbegu zake za magugu.
Naam. Yesu akasema,
Yesu akawaambia,
lile konde ni ulimwengu.
lile shamba ni ulimwengu huu.
Lakini ni muhimu tuelewe kwamba
Ni muhimu wanadamu waelewe kwamba
hii ina maana pia ya kanisa la Kristo duniani.
shamba linafananishwa pia na kanisa la Mungu lililoko duniani humu.
Mfano una maana ya yale yahusuyo ufalme wa Mungu,
Na mfano huu unahusu mambo yanayohusu ufalme wa mbinguni.
kazi yake
Kazi ya ufalme huu
ya wokovu wa watu,
ni wokovu wa wanadamu wa vizazi vyote, kila watu kwa zamu yao na kizazi chao, maana kila kizazi kina ujumbe wa wakati huo.
na kazi hiyo inafanyika kwa njia ya kanisa.
Na kazi hiyo ya kukomboa wanadamu na kuwaonyesha ufalme wa mbinguni inafanywa na kanisa la Mungu.
Ni kweli kuwa
Ni kweli kwamba
Roho Mtakatifu ametoka na kuenea ulimwenguni kote.
Roho wa Mungu ametoka mbinguni na sasa ameenea katika ulimwengu huu mzima.
Kila mahali hushughulika na mioyo ya watu,
Kila mahali anashughulika na mioyo. Mioyo niliwaambia ni akili, ubongo wa mbele wenye kufikiri. Anashughulika na akili za wanadamu ili wafikirie wokovu.
bali ni katika kanisa ambapo tunaweza kukua na kukomaa
Na wanapopata wokovu huu wanaletwa kwenye kanisa ili wapate kukua na kukomaa katika swala zima la kiroho,
na kupevuka kwa ajili ya mavuno ya Mungu.
waimarishwe kwa ajili ya Kristo anapokuja mara ya pili, ajitwalie watu ambao wamekwisha kuandaliwa tayari na kanisa. Wao ndio mavuno ya mbinguni kwa ajili ya ghala za mbinguni.
Azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Anayepanda neno la Mungu katika dunia hii au anayefundisha neno la Mungu katika dunia hii, hii ni Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 24:14, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa, ndipo ule mwisho wa Yesu utafanya nini?
Utafika.
Utafika. Kwa hivyo anayefundisha au aliyeleta injili ni Yesu mwenyewe.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme.
Wale ambao ni ngano safi ni wana wa mfalme, yaani watu waliokubali ujumbe huu wa injili ya Yesu anaoileta duniani kupitia Roho wake Mtakatifu.
Anasema zile mbegu njema huwakilisha wale waliozaliwa na neno la Mungu,
Mbegu njema zinawakilisha wale waliofundishwa neno la Mungu kwa wakalishika kwa uthabiti na kwa dhati, bila kupindisha hata yodi moja ya neno walilofundishwa la ukweli.
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Na yale magugu ni wana wa shetani ambao na wenyewe shetani anawachanganya mle kwa wana wa ufalme, anawaleta kwenye makanisa. Shetani analeta watu wake kwenye makanisa ili awachanganye wale wa ukweli wasionekane, na wanapokuja wanaonekana ni wazuri kuliko wale wana wa ufalme.
Naam, ili achanganye watu. Magugu husimama badala ya kundi ambalo ni tunda au wakilishi wa makosa.
Magugu yanawakilishwa na watu ambao shetani amewaleta kanisani kama mawakala wake, ambao wanasema wao kazi yao ni kuharibu kazi ya Mungu ya kweli katika kanisa. Ujumbe ukihubiriwa mzuri wanaupindisha au wanaukosoa,
Amina. Anasema ama mafundisho ya uongo.
na wao wanasimamia mafundisho ya uongo katika kanisa la Mungu, japo wako kwenye kanisa la kweli nao fundisha ukweli wote, lakini wao kazi yao ni kupotosha ule ukweli na kuutoa katika akili za watu.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Anayepanda magugu hayo au anayeleta mafundisho hayo ya uongo kwenye makanisa ya Mungu ni shetani mwenyewe, Ibilisi.
Kwa wakati wowote Mungu wala malaika zake hawajapata kupanda mbegu izaayo magugu.
Yesu na malaika zake hawajawahi kupanda mbegu ya magugu, yaani mafundisho ya uongo kwenye kanisa.
Siku zote magugu hupandwa na shetani.
Siku zote mafundisho ya uongo na watu bandia kwenye madhehebu wanaletwa na shetani mwenyewe,
Aliye adui wa Mungu na binadamu.
ambaye ni adui ya Mungu pamoja na wanadamu pia. Kwa hivyo shetani hata tuache twende mbinguni, si lele mama.
Amina.
Ni kupiga magoti mpaka yachubuke. Tumuombe Mungu atufunulie kweli zake. Tusitegemee wanadamu, tusiwategemee hata mapasta, maana wao ni mawakala wa mashetani tayari. Wanachotetea pale ni mishahara yao. Kila siku utasikia kanisani, leo ni mchango fulani, leo ni kuinua nyumba ya mchungaji.
Amina.
Wachungaji wanavaa suti za washiriki, washiriki wenye nguo za matobo. Washiriki hata aliye na shilingi 100 anaileta kanisani, mchungaji apate, yeye apate njaa. Kiatu anachovaa cha watu wa Mungu, pete. Mke wake naye amenunua mavitenge, masuti. Wanakula vizuri, wanakula na kunywa vizuri, watoto wao wanasoma vizuri. Hakuna kitu wanachoweza kutindikiwa. Kazi yao kila siku ujumbe ni zaka na sadaka. Maana ujumbe wote walishasoma ukaisha, umebaki ujumbe wa zaka na sadaka.
Amen.
Sasa katika kitabu kingine ni Shuhuda ya 5, rafiki. Shuhuda ya 5
Kurasa
707 hadi 708. Sijui ulisema haipo.
707,
Hadi 708.
707 nafikiri.
Shuhuda ya 5 707 hadi 708.
Shuhuda ya 5 707, mjumbe wa Mungu anasema hivi.
Uende mpaka 708.
Sawa. Kweli kwamba hakuna mabishano au fadhaa kati ya watu wa Mungu.
Na ni kweli kwamba hakuna mabishano kuhusiana na neno la Mungu miongoni mwa watu wa Mungu.
Haupaswi kuonwa kuwa uthibitisho kamili wa kwamba wanashika sana fundisho lenye uzima.
Hii haiwezi kuthibitisha kwamba wanashikilia lile neno la kweli la uzima kwa ukamilifu wake.
Kuna sababu ya kuogopa
Kuna sababu ambayo inaweza kufanya kuogopa.
kwamba wanaweza kuwa hawatofautishi kwa uwazi kati ya ukweli na uongo.
Huenda ni kwa sababu hawajapata hekima ya kutofautisha uongo na ukweli miongoni mwa mafundisho yanayotolewa katika sehemu mbalimbali na madhehebu mbalimbali.
Wakati ambapo hakuna tofauti ya maoni inayotokea
Wakati ambapo wanadamu wanashindwa kuwa na tofauti katika maoni yanayotolewa katika madhehebu yao,
ambayo itaweka watu katika kuchunguza Biblia wenyewe
ambayo itawapelekea kila mtu arudi kusoma mwenyewe Biblia yake na kuchunguza kama yaliyosemwa ni kweli,
ili kuhakikisha kwamba wana ukweli.
ili kuhakikisha kama kweli walichofundishwa ni ukweli na wanashikilia ukweli.
Watakuwepo wengi sasa
Watakuwepo wengi kwa wakati huu
kama zamani
kama ilivyokuwa zamani, vizazi vilivyopita,
ambao wanashika tamaduni au mapokeo na kuabudu kitu wasichokijua.
ambao wameshikilia mapokeo ya watu waliofundisha mauongo yaliyopita na kuweza kupotosha ukweli wa neno la Mungu.
Nilionyeshwa kwamba
Alionyeshwa nabii kwamba
wengi wanaodai kuwa na ujuzi wa ukweli wa sasa
wale wanaodai kwamba wana ujuzi wa kufundisha neno la ukweli la wakati huu,
hawajui kile wanachoamini.
hata kile wanachokiamini chenyewe hawakijui,
Hawaelewi ushahidi na uzuri wa imani yao.
hawaelewi hata uzuri na wa imani walio nayo.
Hawajui uthamini wa kazi ya wakati huu.
Hata wakati huu hawajui thamani ya ukweli wa wakati huu.
Wakati wa kujaribiwa utakapofika,
Kuna wakati mbele yetu ambapo tutajaribiwa, kila mmoja atatakiwa kusimama yeye peke yake na hana muombezi. Yesu ametoka kwenye kile chumba cha rehema.
kuna watu kwa sasa wanaowahubiri wengine
Kuna watu ambao wamesimama na vinywa vipana kwenye mimbara wanahubiri watu wengine kwamba wanahubiri kweli,
ambao kwa kuchunguza nafasi walizonazo
kwa kuangalia vyeo walivyo navyo kwenye madhehebu kwamba ni wachungaji, ni maaskofu, ni marais na nani kwenye kanisa.
watajikuta kwamba kuna mambo mengi ambayo hawawezi kutoa sababu za kuridhisha
Kuna mambo ambayo watahojiwa na mbingu, wala hawatakuwa na sababu yoyote ya kurithisha ya kwa nini wanaamini hivyo,
mpaka wanapojaribiwa hivyo.
mpaka watakapoingia kwenye jaribu hilo.
Anasema wanachukulia kirahisi kwamba wanaelewa kile wanachokiamini,
Wao kirahisi rahisi tu wanachukulia kwamba wanaamini kile wanachokiamini, ndio maana wanahubiri.
lakini mpaka mzozo unapotokea
Mpaka pale mzozo utakapokwisha kutokea,
hawajui udhaifu wao wenyewe.
hawatakuwa wanatambua udhaifu walio nao katika usomaji na uelewaji wa maandiko.
Wanapotengwa na wale wa imani moja
Watakapokuwa wametengwa na wale waliokuwa nao katika imani moja
na kulazimishwa kusimama peke yao na kueleza imani yao,
na kulazimishwa kwamba sasa wakati umefika wasimame wenyewe, kila mmoja aeleze imani yake bila kuona mwenzake,
watashangaa kuona jinsi mawazo yao yalivyochanganyikiwa
wataona namna ambavyo akili zao zitakuwa zimechanganyikiwa na mawazo waliokuwa nayo ni potovu
juu ya kile walichokuwa wamekikubali
juu ya kile walichokiamini katika madhehebu yao na makanisa yao, kwamba ni ukweli, kumbe ilikuwa ni uongo.
kuwa ukweli. Hakika ni kwamba kumekuwepo miongoni mwetu
Kwa hakika ni kwamba miongoni mwetu wamekuwepo watu
hali ya kujiondoa kwa Mungu aliye hai
wanazidi kujiondoa kwa Mungu aliye hai, japo wanaendelea kusema ni washirika wa kanisa.
na kuwageukia wanadamu
Wanawageukia wanadamu na kusikiliza hadithi za kutungwa na za kugushi na mapokeo ya wanadamu.
na kuwaweka wanadamu mahali pa hekima ya kiungu au Mungu.
Wanamuweka mwanadamu kuwa kiongozi wa kanisa mahala pa Yesu ambaye ndiye anapaswa kuwa kiongozi wa kanisa lake.
Mungu atawaamsha watu wake.
Mungu anakuja kuamsha watu wake kwa wakati huu.
Njia nyingine zikishindikana,
Kama atakoswa njia nyingine kwa ajili ya kuja kuamsha watu wake duniani humu katika kweli zake,
uzushi utaingia kati yao,
uzushi utaingia kati yao, yani mafundisho ya uongo yataingia miongoni mwao,
utakao wapepeta,
ambao utawapepeta na kuwatenganisha ngano na magugu,
ukitenganisha makapi na ngano.
utatenganisha makapi na ngano safi.
Bwana anawaita wote wanaoamini neno lake
Bwana anawaalika wanadamu wote wanaoamini katika neno lake kwamba ni kweli na thabiti,
kuamka kutoka usingizini.
waamke watoke katika usingizi waliolala wa kiroho.
Nuru ya thamani imekuja,
Nuru ambayo ni ya thamani kubwa kuliko vizazi vyote vilivyopita imekuja kwa wanadamu kwa wakati huu wa saa 11.
inafaa kwa wakati huu.
Inafaa kwa wakati wa kanisa hili la saa 11.
Ni kweli ya Biblia
Ni kweli ambazo zinatoka ndani ya Biblia,
inayoonyesha hatari ambazo ziko moja kwa moja juu yetu.
nazo zinatuonyesha hatari ambazo zitakuja kwetu moja kwa moja, ambazo ziko mbele yetu zinatuijia.
Nuru hii inapaswa kutuongoza kusoma kwa bidii maandiko
Nuru hii kazi yake ni kutufanya tuzidi kusoma zaidi au kuchunguza zaidi kwa kina maandiko matakatifu ya Mungu na kuhakiki kama ndivyo yalivyo,
na uchunguzi wa kina zaidi wa msimamo tulio nao.
na tuchunguze kwa kina msingi wa imani yetu tuliyosimikwa kwayo na kugundua tumesimama katika msingi upi, hata tuweze kutetea imani tuliyo nayo.
Mungu angetamani kuchunguza fani na nyadhifa zote za ukweli
Mungu angetamani kwamba achanganue au achunguze kila mmoja na karama yake na namna inavyotumika
kwa kina na kwa kudumu.
kwa kina na kwa kudumu katika kutumia karama, wala si kutumia elimu dunia ambayo watu wamesoma leo. Ndio maana wanaitwa wachungaji kwa sababu wameenda kwenye vyuo vya theolojia.
Amina.
Hawa hawatapelekwa chuo chochote. Roho wa Mungu atanena ndani yao, atafanya mambo makuu ambayo hajawahi kufanywa na wasomi hao wanaotegemewa na madhehebu.
Kwa maombi na kufunga.
Hawa kazi yao itakuwa ni kufunga na kuomba, na Roho wa Mungu atajidhihirisha ndani yao, watafanya mambo makubwa na mazito ambayo hata wachungaji hawatasimama mbele yao, watajiona kama hawakuwahi kujua ukweli.
Waumini hawatakiwi kutulia katika dhana na mawazo yasiyofafanuliwa vizuri
Washiriki wa makanisa madhehebu yote duniani, msikubali kurithika na mawazo yanayotolewa mimbarani na wachungaji na mabadri na mashehe bila kuhoji na kuangalia kwenye maandiko kama ndivyo yalivyo, kuhakikisha
ya kile kinachounda ukweli.
ya kile ambacho kinaunda ukweli wa neno la Mungu kweli ndivyo yalivyo.
Imani yao lazima iwe na msingi thabiti juu ya neno la Mungu,
Imani yao lazima ijengwe katika msingi wa neno la Mungu, wala si nje ya neno la Mungu. Chochote ambacho utakihakiki hakiko kwenye maandiko, hata kama kimesemwa na nani, mwenye cheo kikubwa kiasi gani, mwenye karama ya kusema kama malaika kiasi gani, usikiamini na ujue huyo ni shetani.
ili kwamba wakati wa kujaribiwa utakapofika
Ili kwamba wakati unaokuja mbele yetu wa kujaribiwa kila roho mtu binafsi mmoja mmoja,
na kupelekwa mbele ya mabaraza kujibu
tutapelekwa mbele ya mabaraza ya wanadamu kwa ajili ya kujibu kuhusu imani tuliyo nayo.
juu ya imani yao,
Juu ya imani tuliyo nayo,
waweze kutoa sababu ya tumaini lililo ndani yao
kila mwanadamu aweze kutoa sababu ya tumaini lililomo ndani yake, kwa nini anaamini hivyo.
kwa upole na kwa hofu.
Pale si tena kwa kuropoka wala kwa kusema kwa sauti kubwa, bali kwa upole na kwa unyenyekevu mkubwa.
Amina.
Na Roho wa Mungu atatukumbusha yale tutakayokuwa tumeyasahau.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Malaika huyu anayetenganisha ngano na magugu tunamuona pia katika kitabu cha Early Writings ukurasa wa 118, yani maandiko ya awali ukurasa wa 118.
Kisha nilimuona malaika yule wa tatu.
Alimuona malaika watatu. Huyu malaika watatu hatujafikia ujumbe wake, tutaufikia, tuko kwa malaika wa pili.
Amina. Malaika aliyekuwa akiniongoza alisema,
Malaika aliyekuwa akiongozana na nabii wa Mungu akasema,
kazi yake ni ya kuogofya,
kazi ya malaika watatu tutakapoifikia inaogofya au inatisha.
utume wake ni wa kutisha.
Utume wake anaohubiri katika ulimwengu huu utatisha dunia nzima.
Ni malaika anayechagua ngano kutoka katika magugu
Ni malaika anayetenganisha ngano na magugu
na kuweka muhuri.
na anaweka watu muhuri. Muhuri tuliona kama ni sabato ya Mungu.
Amina.
Wale watu wote ambao hawaabudu siku ya sabato, hao ni magugu.
Malaika huyu akimaliza kuweka mihuri kwa wale wanaoabudu siku ya Sabato, basi rehema itakuwa imefungwa.
au kufunga ngano kwa ajili ya ghala la mbinguni.
Yaani anaandaa watakatifu kama ngano iliyo safi kwa ajili ya kuwapeleka katika ghala za mbinguni, yaani kuwapeleka mbinguni.
Mambo haya yanapaswa kushughulisha akili zote
Haya ndiyo mambo ambayo yanapaswa yachukue sehemu kubwa ya kufikiri kwetu au ya ubongo wetu
na usikivu wote.
na fikra zetu zote na usikivu wetu wote.
Niliona baadhi wakiwa hawana akili ya utambuzi
Alionyeshwa wale waliojiita kwamba ni wahubiri wa neno la Mungu wakiwa hawana akili yenye utambuzi, yaani uwezo wao kufikiri ulikuwa umehafifishwa.
wa umuhimu wa ukweli
Kwa kuwa walikuwa wamekufa ganzi akili zao, hawakufahamu umuhimu wa ukweli
au matokeo yake,
au matokeo ya ukweli kwamba ukihubiriwa utaleta nini.
wakiishi katika kuendeleza mambo ya kitambo
Wao walidumu wakiendeleza mambo ya dunia hii ambayo ni ya kitambo, ya muda mfupi, ya kupita, wakasahau yale ya umilele ambayo ni ya maneno ya ukweli wa mbinguni.
au katika mambo ya kusisimua.
Wakaishi katika maisha ya misisimuko.
Mara kwa mara hufuata mawazo yao na kudharau utaratibu wa kanisa.
Waliendelea kufata mawazo yao, wakawa washupavu wa imani, wakashindwa kupokea nuru nyingine yoyote au mawazo mengine yoyote yanayotolewa na watu wengine, japo lilikuwa na uhakikisho katika maandiko ya Biblia na roho ya unabii.
Watu wa aina hiyo wanafikiri kuwa dini inahusisha sana upigaji wa kelele.
Watu wanafikiri hao wa namna hiyo kwenye madhehebu yao wanapokuwa mimbarani, kazi yao ni kurukaruka na kupiga kelele wakidhani kwamba huo ndio ujumbe na ndivyo unavyopaswa kupelekwa.
Baadhi ya wale ambao wameupokea ukweli wa ujumbe wa malaika watatu
Baadhi ya wale ambao wataupokea ujumbe wa malaika watatu kwa wakati huu
hivi karibuni wako tayari kuwakemea na kuwafundisha wale ambao wameimarishwa katika ukweli kwa miaka mingi
wataendelea kuwakemea kwa kutumia imeandikwa Biblia na roho ya unabii, hata wale waliojifunza ukweli wakaamini kwa miaka mingi iliyopita, wakaamini kwamba wako salama, kumbe wana makasoro katika kuamini kwao.
na ambao wameteseka kwa ajili ya ukweli huo
Na hao ambao ni wa zamani waliteseka kwa ajili ya ukweli huo, lakini watagundua kwamba waliamini katika kasoro mbalimbali na ukweli haukuwa kamili katika maisha yao kwa 100%.
na kutakaswa nao.
Na ukweli ule haungeweza kuwatakasa kwa sababu ulikuwa si kamilifu.
Wale wanaovuviwa na adui
Wale ambao shetani ameendelea kuwavuvia mapepo yake na majini na uwezo wa kishetani,
watajisikia kuwa na mvuto
watajisikia kwamba wana mvuto mkubwa kwa watazamaji na wasikilizaji wao kwenye mimbara zao na madhehebu yao,
wa utakaso,
na watajiona kama wamekwisha kutakaswa tayari.
anasema wa ukweli, na kupata utambuzi wa jinsi ulivyowaona.
Na wao wataonekana kwa macho yao kwa wao wenyewe kwamba wametakaswa, kumbe hakuna chochote, hakuna lolote.
Wanyonge, wenye taabu, maskini na vipofu na walio uchi.
Ni wanyonge, watu wa shida, maskini wa kiroho, vipofu wa kiroho wasioona maandiko na kuyatambua, lakini pia hawana vazi, yaani hawana hekima ya kimbingu, hawana tabia ya kimbingu katika maisha yao.
Amina. Wakati ukweli unapoanza kuwatakasa
Wakati ukweli huu utakapokuwa unawafikia wa kanisa hili la saa 11 na kuwatakasa
na kuondolea mbali uchafu wa dhambi,
na kuondolea yale mambo walio yaamini ambayo yalikuwa ni ya uongo na dhambi walizokuwa wamekumbatia wakidhani wako salama,
kama kwa hakika utakavyofanya
kama ambavyo ujumbe huu wa malaika watatu utakavyofanya,
anasema unapopokelewa kwa upendo.
iwapo ujumbe huu utapokelewa kwa upendo.
Yeye ambaye amefanyiwa kazi hii kubwa
Yeye ambaye ni Yesu tunayemfanyia kazi hii kubwa ya kanisa la saa 11,
hatajiona kuwa yeye ni tajiri,
wanadamu wanaoongozwa na ukweli huu hawatajiona kama ni matajiri wa mambo ya kiroho,
anasema na ana mali nyingi,
wala hawatajiona wana mavitabu mengi sana ya roho ya unabii na Biblia,
na hivyo kwamba hahitaji chochote.
na kwamba hawahitaji chochote, yani wamekinai katika kusoma maandiko na kuyaelewa.
Amina.
Wao watakuwa na hamu na kiu ya kutaka kujua zaidi na zaidi ukweli ni upi na kuusimamia.
Amina.
Maandiko ya awali hiyo hiyo, Early Writings 88 uende mpaka 89.
Sasa ukweli huu wa malaika anayetenganisha ngano na magugu ulipelekwa kanisa la General Conference mwaka 1888 wakaukataa. Juu ulipelekwa na Johannes na Waggoner wakahubiri kwa muda wa miaka 9. Kanisa la SDA likaukataa. Ellen White akaupeleka kwa muda wa miaka 3, jumla miaka 12. Sasa hapa kanisa la SDA nalo limeanza sasa kuchanganuliwa. Ndio maana nabii huyu au malaika huyu anayetenganisha ngano na magugu hapa atatuonyesha kwamba hata wale walioko SDA, kama ilivyokuwa Roma ikaitwa Babeli, Protestant ikaitwa Babeli, na Sabato sasa SDA wamekuwa Babeli. Watu watoke mle wakimbie.
Amina. Watu wa Mungu lazima wajiandae kupambana na roho hizi za mashetani
Watu wa Mungu lazima wajiandae kupambana na roho za mashetani za wachungaji wa madhehebu wanaohubiri uongo.
kwa njia ya ukweli wa Biblia,
Nao watasimama kwa imeandikwa katika kweli za Biblia peke yake, si hadithi zingine za kugushi,
kuwa wafu hawajui neno lolote,
kwamba wao wamejifanya kama wafu ambao hawajui neno lolote.
na kwamba hawa wanaowatokea ni roho za mashetani.
Hata waliolala makaburini wanapowajia usiku wakaota, wajue kwamba ni roho za mashetani, si kweli kwamba ni mtu aliyekufa ndiye anarudi kuongea na walio hai, wakati maandiko yanakataa aliyekufa hajui chochote.
Akili zetu zisitekwe kabisa na mambo yanayotuzunguka,
Tusitekwe akili zetu kabisa na mambo yanayotuzunguka ya kiulimwengu, yakiwemo ya umizimu, spiritualism.
bali zinapaswa kujazwa kabisa na ukweli wa leo
Lazima tujazwe kabisa na ukweli wa leo. Ukweli wa leo ni ipi? Imeanguka Babeli, tokeni kwake enyi watu wangu.
na kuandaliwa kutoa sababu za tumaini letu kwa unyenyekevu
Lazima tujiandae kutoa sababu za tumaini tulilo nalo kwa unyenyekevu na kwa kichwa mbele za Mungu na kichwa.
na kicho. Lazima tutafute hekima kutoka mbinguni
Tusake kupewa hekima kutoka mbinguni ambayo ni uwezo wa Roho Mtakatifu atujazi,
ili tuweze kusimama katika kipindi hiki cha udanganyifu na uovu.
ili kwamba atuwezeshe kusimama katika kipindi hiki kigumu cha uovu na udanganyifu unaoendelea kwenye madhehebu.
Amina.
Uongo unafundishwa kwamba ndio ukweli.
Lazima tuchunguze kwa makini msingi wa tumaini letu,
Lazima turudi kuchunguza upya kwa kile tunachokiamini kweli kimo kwenye maandiko.
kwa maana tutahitajika kutoa msimamo wa imani yetu
Kuna wakati utafika tutahitaji kusimama katika ulimwengu tukitoa sababu za kwa nini tunaamini hivyo,
kutokana na maandiko.
na tutasimama na imeandikwa ndiyo itakayotutetea, wala si akili zetu na uwezo wetu.
Udanganyifu huu utaenea
Aliona udanganyifu huu ukienea,
na tutapaswa kupambana nao ana kwa ana.
na udanganyifu huu wa mafundisho ya uongo tutapambana nao ana kwa ana, wachungaji wakiwa wameungana kusema uongo.
Lakini tusipofanya maandalizi kwa ajili yake, tutanaswa na kushindwa.
Kama hatutafanya maandalizi ya kuchunguza maandiko kwa kina, tutashindwa na uongo na maandiko ya kugushi ya uongo ambayo ni mapokeo waliojitungia wachungaji wa madhehebu mbalimbali.
Bali ikiwa tutafanya yote tuwezayo kwa upande wetu
Kama tutasimama na kuchunguza maandiko na kusimama na imeandikwa kulingana na uwezo wetu wa kibinadamu mahala tulipofikia,
ili kujiandaa kwa ajili ya pambano ambalo hivi karibuni itakuwa mbele yetu,
ili tupambane na pambano kuu na hitimisho la pambano kuu katika historia ya mapambano ya ulimwengu tangu sayari hii ilipoanguka dhambini inayokuja mbele yetu.
Mungu atafanya sehemu yake
Mungu atakuwa amefanya sehemu yake na sisi kama wanadamu tutafanya sehemu yetu, kwa sababu kila ahadi ya Mungu ina masharti yake, na masharti hayo lazima tuyatimize.
na kwa mkono wake ulio hodari na atatulinda.
Kwa mkono wa Mungu ulio hodari atatulinda, hakuna kitakachoweza kuondoa uhai wetu wala kutudhuru.
Anasema kwa haraka atawatuma malaika wote kutoka katika utukufu ili kuwafariji waaminifu
Mungu hatachelewa kutuma malaika watakatifu kwa ajili ya kuja kuwafariji wateule wake. Mara moja atakuwa amejiandaa kwa ajili ya kuja kuwafariji, kwa sababu atakuwa anateswa katika dunia hii.
na kuwajengea ngome ili kuwazunguka ili wasidanganyike.
Atawajengea ngome katika maandiko ya kwamba imeandikwa, wala hawataweza kudanganywa tena na watu wanaofundisha uongo.
Na kuchukuliwa na miujiza ya shetani.
Hata kama shetani ataleta miujiza, maana hilo ndilo liko mbele, wao hawataona ile miujiza kama ni kitu, maana haitawadanganya. Wako tayari wameshajua ukweli ni upi na kuusimamia.
Niliona jinsi udanganyifu huu ulivyokuwa ukienea kwa kasi.
Akaonyeshwa namna ambavyo uongo ulikuwa unaenea kwa kasi kwenye madhehebu yote bila kujali dhehebu lolote.
Nilionyeshwa gari moshi lenye mabehewa
Alionyeshwa shirika linaloitwa WCC, World Council of Churches, umoja wa makanisa ambao ulikuja kuteka makanisa yote, hakuna ambalo halikujisajili mule.
likienda kwa kasi ya umeme.
Umoja huu wa makanisa utaenea dunia nzima na kila kanisa litajisajili mule kwa kujua au kwa kutokujua.
Malaika alinihimiza kutazama kwa makini.
Malaika alimuhimiza nabii wa Mungu kwamba hebu tazameni namna makanisa yalivyotekwa na umoja wa makanisa duniani au ulimwenguni.
Nilikaza macho yangu kwenye gari moshi.
Akakazia kile chombo kinachoitwa umoja wa makanisa macho, akakiona.
Ilionekana kuwa
Ilionekana katika macho ya nabii kwamba
ulimwengu wote umechukuliwa,
makanisa yote walio na madhehebu na wasio na madhehebu walikuwa wamekuwa wanachama wa umoja wa makanisa, wametekwa
kiasi kwamba hakuna aliyesalia hata mmoja.
kiasi kwamba hakuna dhehebu au kanisa lililokuwa limebaki ambalo halina usajili kwenye WCC na NCC. NCC ni National Council of Churches, ni shirika la umoja wa mataifa la kitaifa. Nalo linapounganisha umoja wa kitaifa linapeleka kwa WCC ambayo ni World Council of Churches, umoja wa mataifa wa makanisa wa ulimwengu mzima. Hakuna hata dhehebu moja lililokuwa limebaki ambalo halikusajiliwa mule. Nilikuwa mimi nafikiri kwamba SDA walibaki.
Hapana.
Kuna kitabu ninacho, SDA ilijiunga mwaka 68 na aliyekwenda kusajili mule ni treasurer wa General Conference ya SDA pamoja na mkuu wa huduma za kanisa la SDA.
Naam. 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 Naam.
Mwaka 68 mimi ndio nazaliwa, nina miaka 55. Kwa hivyo kanisa lina miaka 55 tangu lijiunge na umoja wa makanisa.
Ndio.
Ukitaka kuhakiki njoo nitakupa nakala bure, wala sitakuuzia.
Malaika akasema,
Malaika aliyekuwa anaongozana na malaika na nabii akamwambia,
wanafungwa katika matita matita tayari kwa kuchomwa.
wanafungwa katika matita matita, taifa moja linakuwa na NCC, makanisa yote yanajisajili mule.
Naam.
Wanakwenda kwenye mataifa, umoja wa mataifa, wanajiunga na WCC, wanakuwa wanachama mule.
Ndio.
Kwa hivyo wanafungwa matita matita, kitaifa taifa na kiulimwengu mzima. Kwa hivyo tita la Tanzania likifungwa na umoja wa makanisa ya Tanzania NCC, National Council of Churches, linapelekwa kwenye umoja wa mataifa, wenye umoja wa makanisa ambayo ni WCC kule. Matita matita, sasa kila taifa linawakilisha tita lake pale. Hakuna aliyesalia ambaye hayumo kwenye umoja wa makanisa.
Kisha akanionyesha kondakta.
Akamuonyesha kondakta wa lile gari, yani mwendesha WCC aliyekuwa anasimamia WCC. Na ukumbuke nembo ya umoja wa makanisa ni msalaba.
Msalaba.
Kama kanisa lako lina nembo ya msalaba, rafiki, wewe ni mwanachama wa WCC na wewe ni wakala wa shetani, na shetani ndiye anaendesha hilo kanisa lako, hata kama mnavaa suti na kujifunza Biblia.
Tayari. Amina. Anasema akajibu ni shetani.
Akasema anayeendesha WCC ni nani rafiki?
Ni shetani, ni shetani.
Ni Yesu? Ni shetani. Kwa hivyo wale wanaojiunga na umoja wa makanisa wanaongozwa na shetani, ndiye kiongozi wao. Wakati wanaposubiri kwamba Yesu anakuja, watampokea shetani wakati atakapofanya kitu kinachoitwa personification, akiiga kuja kwa Kristo.
Naam.
Atapita katika ulimwengu akiponya watu, akifanya miujiza, lakini watu wa Mungu wanajua kwamba Yesu anapokuja mara ya pili, hata kanyaga sayari hii aliyoikanyaga wakati anaenda mbinguni. Atakuja na mwaliko wa parapanda wa malaika kama Wathesalonike inavyosema.
Amina.
Atasimama hewani kwa usumaku wa kimbingu. Atawavuta watu walioko duniani, wateule wake wa vizazi vyote waliolala makaburini, na wale 144,000 watakaokuwa hai mpaka wakati huo.
Amina.
Ule usumaku utawavuta wote, wataambatana kwa muda wa siku 6 wakisafiri kwenda katika hekalu la mbinguni, wakipita katika sayari mbalimbali ambazo hazikuanguka dhambini, sayari 99. Yetu 100 kitina mima ndiyo ilianguka. Tena anasema kwamba watakuwa wanaulizwa na sayari zile zingine, hao wanatoka wapi? Kwa furaha tulio nayo wala hatujibu.
Ndio.
Yesu ndiye anajibu, hawa ndio ndugu zetu ambao sasa dhambi iliingia kwao, ndiko Lucifer alienda akapata kuwaangusha.
Ndio. Ndio.
Sayari zingine hakupata kuangusha watu.
Amina.
Basi sisi tumefurahi, tunaenda tu. Na tunaambiwa Adamu atakuwa anamkaribia Yesu kwa kimo, ila hawatalingana.
Adamu alikuwa na urefu wa futi 20, mke wake futi 18.
Mm.
Alafu uzito wa Adamu ulikuwa ni tani 1, kilo 1000.
Mm. Mm.
Leo wewe una kilo 100 unajidanganya kwamba wewe ni mzito. Ndio tutaona sasa majitu ya zamani yaliyokuwa yanakanyaga nchi inatetemeka. Tunaenda mbinguni, tusafiri kwa muda wa siku 6.
Amina. Mm.
Siku ya saba tutafungua Sabato.
Mm.
Tutaanza safari siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Mm.
Siku ya Ijumaa jioni tutaingia hekaluni na Yesu atasema, enyi malango ya mbingu fungukeni ili walio wake wapate kuingia.
Mm.
Ndio Zaburi inavyosema.
Amina.
Hapa sisi tunatumia remote kufungua milango.
Ndiyo.
Milango ya mbinguni itakaposikia sauti ya Yesu itafunguka, watakatifu wataingia pale.
Mm. Amina.
Tutaanza kufungua Sabato mpaka Sabato kwa muda wa miaka 1000.
Mm. Mm.
Tumekaa duniani miaka 6000 ambayo ni sawa na siku 6, maana mwaka kwa mwaka kwa Yesu ni sawa na siku moja, siku moja sawa na miaka 1000.
Mm. Moja. Elfu.
Kwa hiyo tunalinganishwa na juma la uumbaji ambalo Mungu aliumba.
Mm.
Mwaka wa 7000 ni wa Sabato, ndio tutakaa mbinguni miaka 1000 kutimiza miaka 7000. Haleluya.
Amina. Anasema ni kondakta katika umbo la malaika wa nuru,
Huyu shetani ni kondakta anayeendesha wale wanachama wa WCC au umoja wa makanisa akiwa na umbo la kibinadamu, lakini shetani aliyejibadilisha.
ameuteka ulimwengu.
Si kwamba ameuchukua, ameuteka. Unajua mateka hana nguvu.
Mm.
Siku moja rafiki yangu mmoja walikuwa wanasafiri kutoka Dar es Salaam kipindi kile cha rais mstaafu yule wa awamu ya tatu, ya nne, Kikwete.
Naam. Mm. Mm.
Magari yalitekwa sana njiani.
Naam.
Sasa yeye alikuwa na mama mkwe wake ameenda kuugulia pale kwake Muhimbili, na sasa amepona, anamrudisha kuja nyumbani, maana hajui kusoma na kuandika, ni mama wa zamani.
Mm. Mm. Mm.
Anamrudisha kuja nyumbani Tarime.
Mm.
Walipofika Morogoro huko wakatekwa.
Mm.
Walipotekwa wakawekwa chini ya ulinzi.
Naam.
Wakavuliwa nguo zote na kila kitu. Wakawekwa chini ya ulinzi, hakuna kuinua kichwa.
Mm.
Sasa yule kijana kwa bahati mbaya sana alilazwa karibu na mama mkwe wake.
Mm.
Akiweka macho kidogo hivi anaona mama mkwe hana nguo.
Mm. Mm. Mm.
Na mama mkwe akiinua macho hivi anaona mkwelima wake makalio yako wazi, hakuna nguo.
Hana sawa kabisa.
Wakashindwa kunyanyuka pale mpaka polisi walipokuja saa 4 mchana.
Mm.
Watu wamelala pale, anauliza kwa nini?
Mm.
Tulikuwa tunafikiri majambazi wale wale ndio wametusimamia. Kutekwa, unapotekwa huna namna ya kuweza kujitetea. Kwa hivyo huyu shetani kupitia WCC ameteka makanisa yote ya ulimwengu, anayapeleka kama anavyotaka, anayaamrisha anavyotaka.
Mm.
Hakuna mchungaji hata mmoja anayeshutuka pale kwamba kwa nini tumejiunga na chama hiki cha umoja wa makanisa.
Mm.
Hata msabato ambaye alikuwa na nembo ya malaika watatu, kwa nini hashituki kwamba kwa nini tumepewa msalaba?
Mm.
Ile nembo ya malaika watatu imeenda wapi?
Mm.
Ambao ni nguzo ya imani tunayoendelea nayo, nguzo namba 1.
Wamechukuliwa katika udanganyifu mkuu,
Wamechukuliwa na WCC katika mafundisho ya udanganyifu, mafundisho ya uongo, wamedanganywa udanganyifu mkuu.
kuamini uongo
Wamepelekwa kuamini uongo na wameuamini kweli kweli.
ili waangamizwe.
Na wanauamini uongo ili waende kuangamia WCC na wapeleke kwenye kuangamia.
Wakala huyu aliyemfuatia kwa cheo ni dereva,
Wakala aliyekuwa anamfuatia kwa cheo huyu mwendesha WCC alikuwa ni dereva.
na mawakala wake wengine amewaajiri katika ofisi mbalimbali.
Wakala huyu ambaye ni dereva ni Papa Mtakatifu wa kanisa la Roma, ndiye ameanzisha hiki chombo.
Mm. Mm.
Na mawakala wengine anasema amewaajiri katika sehemu mbalimbali, yani kila pasta kwenye dhehebu lake ni wakala wa shetani na wakala wa dereva ambaye ni papa ndiye anaendesha kile chombo chini ya msimamizi mkuu ambaye ni conductor, ambaye ni nani anayekata tiketi ni shetani mwenyewe.
Naam. Papa. Mm. Mm. Ni shetani. Naam. Wengine amewaajiri katika ofisi mbalimbali kama apendavyo yeye.
Amewaweka wachungaji na viongozi mbalimbali kwenye madhehebu mbalimbali kama mawakala wake, kama anavyopenda yeye mwenyewe. Hata kama wanabeba Biblia kwenda kanisani, hakuna kitu.
Mm. Na wote wanaenda katika uangamivu kwa kasi ya umeme.
Wote walionekana wakienda kuangamia kwa kasi ya umeme.
Nilimuuliza malaika
Akarudi kumuuliza malaika aliyemuongoza,
iwapo hapakuwa na aliyesalia.
je, kuna mtu aliyesalia ambaye hayumo kwenye umoja wa makanisa duniani humu?
Akaniamuru nitazame upande mwingine.
Kwa nini hakumwambia rafiki atazame ndani ya kanisa la SDA?
Hapana.
Anamwambia hata na SDA ameshaenda, wewe tazama pembeni.
Na mesha pengine.
Achana na makanisa, angalia watu wako nje ambao hawako kwenye dhehebu lolote.
Nikaona kundi dogo.
Akaona kikundi kidogo kile cha saa 11, kanisa la saa 11.
Naam, naam, naam. Amina. Likisafiri kupitia njia nyembamba.
Walikuwa wakisafiri kwa kujinyima mambo mengi ya ulimwengu, ndiyo njia nyembamba.
Wote walionekana wakiwa wameungana kwa uthabiti,
Walikuwa na ujumbe unaofanana ulimwengu mzima.
wakiwa wamefungamanishwa na ukweli
Kilichowaweka pamoja ni ukweli wa neno la Mungu. Hawakutaka kuchanganya herufi hata moja, walifuata ukweli kama ukweli na wakachunguza, wakasimamia msimamo mmoja dunia nzima.
katika mafungu au makundi.
Katika mafungu au makundi mbalimbali ya ulimwengu, kila taifa, lakini ujumbe ukifanana dunia nzima waliousimamia.
Malaika alisema,
Malaika akasema,
malaika watatu anawafunga
malaika watatu au mjumbe wa malaika watatu amewafunga hao watu
katika mafungu
katika mafungu ya mataifa yao,
au kuwatia mihuri kwa ajili ya ghala la mbinguni.
naye amekwisha kuwatia mihuri katika vipaji vya nyuso zao, katika akili zao. Kweli za mbinguni zimesimikwa katika bongo zao, ndizo wanazosimamia, hawataki mambo mengine.
Amina. Kundi hili dogo walionekana kudhoofika.
Kundi dogo hili walikuwa wamejinyima hata kula na kunywa, wamejinyima mambo mengi, walionekana kama vile wamedhoofu katika hali ya kimwili, lakini kiroho wamenenepa na kunawiri kweli kweli.
Amina. Kama waliopita katika majaribu na vita vikali.
Hao watu walionekana wamepitia majaribu mengi na makali na vita kali, wamepiganwa vita, hawakuweza kujiunga na umoja wa makanisa. Kwa hiyo walisakamwa na makanisa yote na madhehebu iliyokuwa imejiunga na umoja wa makanisa. Walikuwa wanapumua kama vyura waliopelekwa na mtu uliofurika.
Amina. Na ilionekana kwamba jua lilikuwa limewazukia kutoka nyuma ya wingu
Ilionekana kwamba jua la haki ya Kristo lilikuwa limewashukia, na kwa hivyo walikuwa wanang'aa katika nyuso zao, wakijawa na neema na ukweli wa neno la Mungu.
na kuangazia nyuso zao,
Nyuso zao zilikuwa zimejaa utukufu wa neno la Mungu, akili zao zimejaa utukufu wa neno la Mungu.
kuwafanya waonekane washindi kama ambao ushindi wao ulikuwa karibu.
Walionekana kama washindi ambao ushindi wao ulikuwa umekaribia, na Yesu alikuwa anakuja kuwathibitisha kama washindi awapeleke mbinguni.
Niliona kuwa Bwana amewapa ulimwengu nafasi ya kugundua mitego ya Shetani.
Mungu alikuwa amewapa walimwengu nafasi ya kugundua mitego ya shetani na kuikwepa, lakini hawakuiona.
Jambo hili ni ushuhuda wa kutosha kwa Mkristo.
Jambo hili ni ushuhuda wa kutosha kwa kila muumini ambaye ni Mkristo wa kweli anayetaka kwenda mbinguni.
Nafikiri imeisha.
Sasa vitabu kama Bible Commentary Volume ya 7, 7 BC au Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 978 hadi 979, na yenyewe inazungumzia watu wa Mungu wakitenganishwa ngano na magugu. Wale wanaokwenda WCC ni magugu.
Naam.
Wale ambao hawakujiunga na WCC hao ndio ngano safi inayokwenda ghalani. Kitabu kingine ni Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 199 hadi ukurasa wa 200. Inazungumzia kwamba hata SDA ilitafutwa haikuonekana. Walikuwa wameondoa nembo ya malaika wale watatu kama nguzo ya imani yetu namba 1, wamechukua nembo ya msalaba. Kwa hivyo na wenyewe sasa Mungu aliwatafuta hakuwaona. Na ndio maana malaika alisema, hebu angalia pembeni.
Angalia tena.
Hakuambia hebu angalia kwenye kanisa la SDA, maana na wenyewe walikuwa wamekuwa wanachama wa umoja wa makanisa. Kitabu kingine ni Great Controversy. Hiki tunacho tutakisoma, kiko chini kabisa, ukurasa wa 312. Great Controversy ndicho Kiswahili mnaita pambano kuu. Ukurasa wa 312 kuna neno linatolewa hapo kutenganisha ngano na magugu.
Ujumbe huu umetangazwa kuwa sehemu ya Injili ya milele.
Ujumbe huu wa malaika watatu umetangazwa kuwa sehemu ya ujumbe wa Injili ya milele ambayo itahubiriwa ulimwenguni humu mpaka Yesu anaporejea mara ya pili.
Kazi ya kuhubiri Injili haijawahi kukabidhiwa kwa malaika,
Kazi ya kuhubiri Injili japo imesema ni malaika wa kwanza, wa pili na watatu, haijawahi kuwekwa mikononi mwa malaika, imekabidhiwa mikononi mwa wanadamu waovu wahubiri waovu wenzao.
bali imekabidhiwa kwa wanadamu.
Mungu amekuwa akiikabidhi kila kizazi kazi hii kwa wanadamu wachache ambao wanajiweka wakifu kwa ajili ya kazi ya wakati huo.
Malaika watakatifu wametumiwa kwa ajili ya kuelekeza kazi hii.
Malaika watakatifu kazi yao ni kuelekeza wale wateule wachache ambao wamekubali ukweli huu ili upeleke kwa uwezo ambao ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu.
Wanasimamia maendeleo makuu ya wokovu wa wanadamu.
Wao malaika kazi yao ni kusimamia wokovu wa wanadamu kwa swala zima la ukombozi wa wanadamu.
Malaika watakatifu wametumiwa kwa ajili ya kuelekeza kazi hii,
Malaika wanaelekeza tu kazi.
lakini utangazaji halisi wa Injili unafanywa na watumishi wa Kristo duniani.
Injili inatangazwa na watumishi wa Mungu duniani, kama mimi hapa sasa niko kwenye kazi hiyo.
Amina. Watu waaminifu
Watu walio waaminifu mbele za Mungu,
ambao wamekuwa watiifu kwa msukumo wa Roho wa Mungu
ambao wamekuwa watiifu kwa maandiko matakatifu, wakisukuma na Roho wa Mungu,
na mafundisho ya neno lake,
wakishikilia mafundisho ya neno la Mungu bila kuchanganya,
wanapaswa kulitangaza onyo hili kwa ulimwengu.
wanapaswa walitangaze onyo hili kwa ulimwengu. Na ndio maana na mimi nimeanza kutangaza hapa hili onyo.
Amina.
Nenda ukurasa wa 425 wa kitabu hicho hicho cha Great Controversy. Great Controversy 425. Niliwaambia vitabu vingine ambavyo hatuna tutawatajia, lakini vile tulivyo navyo tutawasomea.
425.
425 Great Controversy au Pambano Kuu, ukurasa wa 425.
Lakini watu walikuwa bado hawako tayari kumlaki Bwana wao.
Mpaka sasa mbingu inasema wanadamu hawajawa tayari, hata waliopo kwenye madhehebu, kumlaki Bwana wao, kumlaki Kristo ili arejee mara ya pili.
Bado kulikuwa na kazi ya matayarisho
Bado kazi inayohitajika sasa ni kuwatayarisha watu wajiandae, wajitayarishe.
waliopaswa kuikamilisha kwa upande wao.
Ni kazi ambayo kila mmoja anapaswa kuikamilisha kwa upande wake mwenyewe.
Nuru ingetolewa
Nuru mpya itatolewa,
ikiongoza akili zao kwenye hekalu la Mungu mbinguni.
nayo itawapeleka kwenye hekalu la mbinguni ili wajue kwamba Yesu anafanya nini pale na mwisho wa ukomo wake itakuwa ni nini.
Na kwa kadiri ambavyo wangemfuata kwa imani kuhani wao mkuu
Kadri ambavyo tungelimfuata Yesu kwa imani, kuhani wetu mkuu, katika chumba cha patakatifu mno mbinguni kule ambapo hukumu inaendelea na ni hukumu ya upelelezi. Watu waendelee kujichunguza mioyo yao na akili zao na kugundua ni kasoro gani walizo nazo na kuzitupilia mbali ili wamsubiri na kumpokea Kristo.
katika huduma yake,
Katika huduma yake Yesu kule mbinguni anayefanya kama kuhani wetu mkuu, akituombea msamaha kwa Baba yetu.
pale majukumu mapya yangefunuliwa.
Hapa ndipo majukumu mapya yatafunuliwa kwa watu wa Mungu.
Amina.
Amina.
Ujumbe mwingine wa onyo na maelekezo ungetolewa kwa kanisa.
Ujumbe mwingine wa onyo utatolewa kwenye kanisa. Kanisa gani? SDA. Haya ni magombo ya SDA.
Naam.
Kwa hivyo kuna ujumbe ambao ungetolewa kwenye kanisa la SDA, lakini anasema hawatausikia, watakuwa wamekwisha kwenda WCC, kwa hivyo hawakubaliani na ujumbe unaowaondoa pale.
Ni ya magombo ya SDA. Hawatausikia. Naam.
Leo huwezi kuambia ondoa ile nembo ya msalaba. Hata ungefanya nini hauwezi kuiondoa.
Haiwezekani.
Tena wakisikia unahitaji ile nembo ya msalaba, wanakufuta ushirika.
Sasa ndio msingi wao.
Kwa hivyo hawana ukweli mwingine utakaopelekwa kwao, lakini kweli mpya zitazidi kufunuliwa kupitia kwa wale ambao hawako kwenye umoja wa makanisa.
Nabii anasema,
Nabii wa Mungu anaendelea kusema,
lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
ni nani atakayesimama wakati Yesu anapokuja mara ya pili?
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye?
Au ni nani atakayesimama na kumwona Yesu anashuka na mawingu wakati anapokuja?
Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha,
Yeye ni sawa na moto mkali ambao unatumika katika kusafisha dhahabu. Ni moto ulao. Kila mboni ya jicho la mwanadamu ambaye hakutubu dhambi zake itakapogonga kwake anakufa.
ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo,
Ni sawa na mtu anayeenda kufua nguo katika maji ambayo yanatiririka. Sabuni lile bovu linakimbia na maji linakwenda. Uovu ndivyo utakavyowakimbia watu wa Mungu, wabaki safi kama nguo iliyofuliwa kwa sabuni safi kwa maji yanayotiririka.
naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa,
Ataketi kama yule anayesafisha fedha kwa kutumia moto mkali na kutakasa, au anayetenganisha dhahabu safi na mawe ambayo ni mawenge ambayo si dhahabu.
naye atawatakasa wana wa Lawi.
Na yeye atawatakasa watu waliojiweka wakfu ambao wanaitwa wana wa Lawi, makuhani waliosimamia ukweli bila kuyumbisha.
Atawasafisha kama dhahabu na fedha,
Atawasafisha kama msafisha dhahabu na fedha.
nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Hao ndio watakao kuwa makuhani wa kusimamia neno la Mungu katika sayari hii kwa wakati huu wa mwisho.
Malaika sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3 imenukuliwa.
Wale wanaoishi duniani wakati wa uombezi wa Kristo,
Wale ambao tunaishi duniani wakati huu ambao Yesu yuko kwenye chumba cha patakatifu mno mbinguni akitufanyia maombi kwa Baba yake, akituombea misamaha.
utakapokoma katika patakatifu pa mbinguni,
Wakati Yesu atakapokoma kuwa muombezi katika chumba kile cha patakatifu mno na kuvaa vazi la kifalme na kuvua lile la ukuhani, kila mtu asimame bila muombezi, ajiombee mwenyewe, na wakati huo hakuna atakayejibu maombi yake kama hakutubu Yesu akingali kwenye kile chumba.
watasimama mbele ya Mungu mtakatifu bila mpatanishi.
Tutasimama mbele za Mungu bila kuwa na toba, maana hatutakuwa na mpatanisha naye tupatanisha naye. Yesu atakuwa ametoka amevaa vazi la kifalme.
Mavazi yao ni lazima yawe meupe.
Lazima tabia zetu ziwe safi nyeupe mbele za Mungu, ambazo hazina taka za dhambi.
Tabia zao ni lazima ziwe zimetakaswa
Lazima tuwe tumetakaswa katika tabia zetu,
kutoka dhambini kwa damu ya kunyunyiza,
na tutakuwa tumetolewa dhambini kwa damu ile ya Yesu iliyonyunyizwa au iliyomwagika msalabani,
kupitia neema ya Mungu na juhudi zao makini.
na kupitia neema ya Mungu na juhudi za wanadamu wenyewe ambao watakuwa makini katika juhudi zao binafsi kuchunguza dhambi zao zote na kuzitupilia mbali.
Ni lazima wawe washindi katika vita na muovu.
Lazima wao washindi kwa sababu wamejitakasa dhidi ya muovu na dhambi zake.
Wakati hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni,
Wakati huu ambao hukumu ya upelelezi inaendelea kule mbinguni,
wakati dhambi za waumini wanaotubu zikiondolewa kutoka patakatifu,
wakati dhambi za wale wanaotubu, wale waumini wa kweli katika kanisa la Mungu zinapotupiliwa mbali kutoka kwao,
kunapaswa kuwepo kazi maalum ya utakaso
lazima kuwepo na kazi maalum ya kila mmoja binafsi, as an individual, kujitafakari dhambi zake na kuzitupilia mbali na kutubu.
wa kuachana na dhambi kwa watu wa Mungu duniani.
Nao wataachana na dhambi, watu wa Mungu wataachana na dhambi zao wakingali duniani humu kabla Yesu hajaja.
Naam. Kazi hii imeelezwa vizuri katika Jumbe za Ufunuo 14.
Kazi hii imeelezwa vizuri katika jumbe za malaika wale watatu, ndizo za jumbe za Ufunuo 14.
Amina.
Asante sana rafiki.
Amina.
Hivi vitabu vingine nitavitaja maana hatuna, ili wapate kujisomea, maana wanavyo kwenye nyumba zao.
Ndiyo.
Kuna AA ambayo ni Acts of the Apostles, au wale Waswahili kinaitwa Matendo ya Mitume cha Ellen G. White, ukurasa wake wa 9, kinaeleza mambo mengi zaidi ya hayo tuliyosema. Kuna Christian Service ukurasa wa 125, na yenyewe inazungumzia hivyo, lazima tuache dhambi tukingali duniani kabla hatujaenda mbinguni.
Amina.
Kuna Adventist Home, nyumba ya Mwadventista Msabato, hii haijatafsiriwa bado, iko kwenye Kiingereza. Ukurasa wa 21, ukurasa wa 432. Kuna kitabu kinaitwa Sons and Daughters of God, wana binti za Mungu. Hiki kimetafsiriwa, ni moja ya makesha ya kanisa la Wasabato.
Kimetafsiriwa.
Kimetafsiriwa kule Morogoro, ni ukurasa wa 168. Kuna Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 1170. Lazima watu wa Mungu wajitakase na kuachana na dhambi wakingali hapa duniani. Kitabu kingine ambacho hatuna hapa tungeliwasomea ni Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 962. Hiki nacho hatuna cha Kiswahili. Na kitabu kingine ni Counsels on Health ukurasa wa 50. Kitabu kingine ni Christian Service ukurasa wa 21 na ukurasa wa 243. Turudi kwenye vielelezo. Call Christ Objective Lessons ukurasa wa 165. Vielelezo ukurasa wa 165 vya mafundisho ya Kristo. Vielelezo vya mafundisho ya Kristo ukurasa wa 165. Vitabu vingi kidogo mtatuvumilia tuvitaje, na vile tulivyo navyo tutawasomea hapa, alafu mtahakiki kwenye vitabu vyenu kama ndivyo yalivyo. Hatutaki ujanja ujanja kwenye kazi ya Mungu ya kanisa la saa 11.
Amina.
Ni kuthibitisha kila kitu katika imeandikwa Biblia na roho ya unabii.
Amina. Kadhi anayetajwa hapa hakuwa anajali haki wala kujali wanaoumia.
Hakimu huyu ambaye alikuwa amemhukumu mjane vibaya anasema kwamba hakujali haki, alipendelea yule aliyekuwa na hela, ameenda amemuhonga. Na ndivyo mahakimu wa siku hizi walivyo. Aliye na hela anashinda kesi hata kama yeye ndiye mtuhumiwa.
Mjane aliyesisitiza kesi yake alikataliwa kwa bidii.
Mjane alienda kwake mara kwa mara, lakini kwa kuwa alikuwa hana hongo yoyote au rushwa, mambo yake hayakusikilizwa. Ya tajiri ndiyo yaliyosikilizwa akimuonea mjane.
Alirudi tena na tena kwake,
Yule mjane hakuchoka, kila siku alirudi tu ofisini kwa hakimu, ofisini kwa hakimu, mpaka hakimu akachoka, akaamua kumpa haki yake.
na wakati wote huo alidharauliwa.
Wakati alipokuwa akionekana akija kwenye zile ofisi, kwa kuwa walikuwa wamemzoea, hata wale makarani wa mahakimu walimdharau, walianza kusema angalia, kana kuja kale pale.
Kufukuzwa toka kiti cha hukumu.
Naye alikuwa anafukuzwa mara kwa mara, hata wakati mwingine makarani wanamwambia hakimu amesema leo usiingie mahakamani hata kusikiliza, nenda uje siku nyingine.
Amina. Hakimu alielewa ya kuwa dai lake lilikuwa la haki.
Hakimu wa kidunia wanaelewa kabisa hata wanapoyumbisha haki kwamba hapo wameyumbisha haki, lakini anataka nini? Anataka hela, na hela inatoka kwa nani? Kwa tajiri.
Kwa tajiri.
Na huyu anayeshitakiwa mwenye haki ni maskini, hana cha kumpa. Anamnyima maskini haki yake, anampa tajiri haki isiyokuwa yake.
Na angeweza kumridhisha mara, lakini hakufanya hivyo.
Angeweza kumridhisha yule mjane ambaye ni maskini kwa kumpa haki yake, lakini hakufanya hivyo, maana alikosa cha kumhonga.
Alitika kuonyesha uwezo wake usiopingwa na anasema na ilimtosheleza tamaa zake mbaya alipokuja na kumbembeleza.
Hakimu huyu alikuwa anajua haki, lakini alikuwa hataki kutenda haki kwa sababu iliyo kwamba anafanya mambo yote kwa faida mpaka apewe kitu kidogo, na huyu mama hana chochote cha kumpa ili aweze kutimiza haja yake.
Lakini hakuacha wala kukata tamaa.
Yule mama mjane naye hakuacha hata kukata tamaa hata mara moja, alizidi tu mguu mguu na njia njia na mguu.
Hakujali kutojaliwa na ule moyo mgumu wa hakimu yule.
Hakujali kwamba akienda pale mahakamani wanamwangalia na macho makubwa mekundu au hawamjali, wanampuuza, wanamtukana, wanamkejeli. Yeye alizidi kwenda kudai haki yake, maana alijua yuko kwenye haki.
Alikazana katika maombi
Alizidi kukazana kuomba hakimu amtendee haki.
mpaka kadhi yule akakubali kuishughulikia kesi yake.
Hakimu yule alipoona kama imekuwa kero, akakubali sasa kufanya ile kesi, akaihukumu kwa haki.
Akasema,
Akamwambia yule mjane,
ijapokuwa simwachi Mungu wala sijali watu,
ingawaje sijawahi kujali watu wala simjui Mungu ni kitu gani,
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
kwa kuwa huyo mjane amenisumbua mno hapa mahakama kila siku kila siku,
nitampatia haki yake,
nimeamua nimpe haki yake,
asije akanichosha kwa kunijia daima.
aniondokee nisiwe namuona hapa kila siku,
Kuokoa sifa yake,
ili kuokoa sifa yake,
kuepuka kujitangaza kuwa ana upendeleo
asionekane hakimu kwamba anapendelea, amuondoe huyu mama kwa kumpa haki yake,
na kutoa hukumu isiyofuata haki.
atoe hukumu isiyofuata haki.
Alimpatia haki yule mama aliyevumilia.
Akampa haki yule mama aliyekuwa amevumilia. Sasa hapo tunafundishwa kitu gani?
Naam. Naam.
Kama mahakimu wa kidunia ambao hawatendi haki hawatafananishwa na hakimu Yesu ambaye anatenda haki. Yesu atafata herufi ya neno, matamshi, imani tulizo nazo anazijua, hata hatahitaji tumwambie. Itakuwa bayana kama kulivyo mchana kweupe, na atatoa haki kwa haki.
Naam.
Lakini mahakimu wa kidunia wanataka rushwa.
Wanataka rushwa.
Kinachotafutwa hapa ni kuona kwamba Yesu hatakuwa na upendeleo. Anapokuja anakuja kutimiza haki.
Naam.
Na ndiyo maana wanadamu wote watakapooneshwa kwenye ile sinema dhambi zao zote walizozitenda pamoja na Lucifer, wote watasema hukumu za Mungu ni za kweli na za haki, kama Ufunuo inavyosema 21.
Na za haki. Ndio mwalimu. Nafikiri mwalimu, muda wetu na wewe unaenda.
Tungetaja haya mafungu ili tumalize kabisa, kesho tuje tupate sehemu ya kuanzia.
Naam, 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 naam. Sawa.
Kuna kitabu kinaitwa CT au Counsels to Teachers, ukurasa wa 37, ukurasa wa 243, ukurasa wa 250, ukurasa wa 370.
Naam. Mm. Naam.
Kitabu cha Evangelism, ukurasa wa 248, ukurasa wa 644.
Mm. Mm.
Kitabu cha Fundamental of Christian Education, ukurasa wa 110, ukurasa wa 199, ukurasa wa 311, ukurasa wa 413, ukurasa wa 462 hadi 463.
Mm. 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 Mm.
Kitabu cha Life Sketches of Ellen G. White, ukurasa wa 346. Ministry of Healing, ukurasa wa 286. Hivyo vyote hatuna, ndio maana tunavitaja.
Mm. Yes, wavisoma.
Kuna kitabu kinaitwa Medical Missionary, ukurasa wa 213.
Mm.
Message to Young People, hiki Wasabato wamekitafsiri lakini hatujakipata sisi.
Jumbe kwa vijana.
Ukurasa wa 200. PK ukurasa wa 716, ambayo ni Prophets and Kings, wazee na wafalme.
Nafikiri imetafasiriwa kwa Kiswahili.
Tunacho hapa. Kiko huko.
Kipo?
PK hiki hapa.
Sawa sawa.
Hebu angalia ukurasa wa 716.
Ukurasa wa 716.
Hapo tunamalizia malizia.
Naam. 716. Kurudi kwa Kristo kutatokea katika giza kuu la ulimwengu,
Kurudi kwa Kristo ni pale ambapo giza la ulimwengu litakuwa limefunika makanisa, yaani watu watakaa kama wapagani lakini wako kwenye makanisa.
yaani wakati wa giza kabisa katika historia ya dunia,
Wakati ambapo giza la kiroho litafunika makanisa, watu watakuwa wanapapasa, hawajui maandiko yanasemaje.
wakati shetani atakapofanya madanganyo yote ya udhalimu.
Wakati huo shetani atadanganya ulimwengu mzima na watu wataamini katika uongo na kuufundisha katika mimbara ya makanisa na madhehebu yao.
Wathesalonike wa pili 2 fungu la 10 imenukuliwa. Kazi yake inaonekana kwa wingi sana katika uzushi wa kila namna,
Kazi yake itaonekana kwa kila namna katika uzushi, yaani uongo na udanganyifu.
namna madanganyo mengi siku hizi.
Siku hizi tulizo nazo madanganyo ni mengi kwenye madhehebu. Wanajua wanatetea uongo, lakini wanatetea huku hawana hata kupepesa macho.
Madanganyo yake huwakumba hata waliomo katika makanisa ya Kikristo.
Madanganyo yake yamewakumba hata waliomo kwenye makanisa ya Kikristo, nikiwa na maana kama ni kanisa la SDA ndio linazungumziwa hapo. Hiki kitabu ni cha kwao, kimetengenezewa Morogoro.
Na maasi makuu yatazidi mpaka yawe sawa na giza la usiku,
Maasi makuu yatazidi kuongezeka na kufundisha uongo kutadumu mpaka ionekane kama giza la kiroho lililo kama usiku wa giza la kawaida.
lakini katika giza hilo nuru ya Mungu itang'aa
Lakini wakati uongo unapokuwa unahubiriwa, kanisa la Mungu la saa 11 litasimama katika ukweli na nuru ya Mungu itang'aa kupitia kwao.
na kumulika wazi.
Watamulika wazi ulimwengu mzima. Wale wenye wito wa kwenda mbinguni watauona wito, wataitikia, watajiunga na kanisa hili la saa 11, wamalize kazi waende nyumbani.
Mungu husema kwa watu wake,
Mungu anasema kwa watu wake,
ondoka uangaze,
ondokeni uangaze. Isaya 60 hiyo.
maana nuru yako imekuja
Umekwisha kupata ukweli, ondoka uonyeshe watu wengine ambao hawajajua ukweli huu uliokwisha kuupata wewe.
na utukufu wa Bwana unakuzukia.
Na utukufu wa Mungu utakuongoza katika kupeleka hii nuru kwa wale wasiojua nuru hii au ukweli huu.
Isaya 60 fungu la kwanza imenukuliwa.
Basi nitataja vitabu vingine. Christian Service ukurasa wa 81, Shuhuda ya kwanza ya kanisa ukurasa wa 286, Shuhuda ya kwanza ya kanisa hiyo hiyo ukurasa wa 327, ukurasa wa 406, ukurasa wa 550. Shuhuda ya pili ya kanisa ni ukurasa wa 105, 109, 169, 450. Counsels on Health ukurasa wa 567. Shuhuda ya pili yani Testimony for the Church Volume 2 452. Shuhuda ya tatu ya kanisa 201. Shuhuda ya tano ya kanisa ukurasa wa 14, ukurasa wa 45, ukurasa wa 100, ukurasa wa 317, ukurasa wa 330. Child Guidance ukurasa wa 495. Hiki nacho kimetafsiriwa na Wasabato kule Morogoro, mashauri kwa mwongozo kwa watoto.
Naam. Watoto, sawa.
Shuhuda ya tano ni ukurasa wa 403, ukurasa wa 649, ukurasa wa 662, ukurasa wa 710. Shuhuda ya sita ni ukurasa wa 35, ukurasa wa 123, ukurasa wa 174, ukurasa wa 274, ukurasa wa 367. Shuhuda ya nane ni ukurasa wa 46 na 183. Shuhuda ya tisa ni ukurasa wa 17 na 165. Na Fundamental of Christian Education 209. Counsels on Health 139. Testimony to Ministers 235, 422, 441, 458. Christian Objective Lessons ukurasa wa 229. Gospel Workers ukurasa wa 27. Life Sketches ukurasa wa 336 hadi 337.
Shuhuda ya tatu ukurasa wa 406. Shuhuda ya nne ukurasa wa 381. Adventist Home 356. Shuhuda ya nane ukurasa wa 56, ukurasa wa 135, ukurasa wa 326.
Amina.
Education ukurasa wa 55. Na kuna vitabu vingine tumeviacha ambavyo tunajua hata tukiwatajia hamtapata, kinaitwa 1TT, ML, CM, 2TT na 3TT. Hizo treasure chest nafikiri wengi hawana, hata wachungaji hawana.
Hawana.
Mungu awabariki. Mkisoma hayo maandiko yote pamoja na tuliyowasomea, mtagundua kwamba malaika amekwisha kutenganiza ngano na magugu.
Amina.
Kanisa la Waadventista wa Sabato limekwisha kuhesabiwa kwamba ni magugu, maana lipo WCC.
Naam.
Mpaka pale watakapotoka WCC au umoja wa makanisa ambao wamedumu kwa muda wa miaka 55 tangu wajiunge, waondoe nembo ya msalaba kama madhehebu ya umoja wa makanisa yanavyoendekeza. Maana kila mwanachama anapewa nembo ya msalaba. Wakiacha nembo ya msalaba na kurudia jumbe za malaika wale watatu walizopewa na Mungu mara moja, ambalo anasema kwamba hawakujiweka wenyewe, walipewa na Mungu. Mungu atawahesabu kama kanisa lake.
Amina.
Mpaka hapo sasa, kesho tutaanzia sehemu ambayo shetani ataanza kuwatumia viongozi wa kanisa la Sabato katika umoja wa makanisa walimokwenda, watakuwa na ukichaa, wataanza kutetea uongo, wakiwawinda wale wanaowaambia ukweli kwamba wameuza kanisa la Mungu kwenda umoja wa makanisa.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa watazamaji mnaoendelea kutufuatilia katika mitandao, msichoke. Hapa tutakuwa tukiendelea na yani, ukiwa mwaminifu kusikiliza vipindi hivi utapata vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia kwenda kuwasaidia ndugu zako wengine ambao wapo katika udanganyifu.
Na kama mtu atakuwa na swali lolote, mtumishi, au nyongeza, maana yawezekana na mafungu mengine ziada, tunamkaribisha huyo naye achangie ili kwamba tuamshe watu wa Mungu, ahesabiwe kwamba amefanya kazi sehemu yake.
Naam. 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 Amina.
Ibaki sasa mtu mwenyewe kufanya maamuzi.
Naam.
Ambaye atapotea, atapotea kwa kujua mwenyewe, si kwamba atapotea kwa bahati mbaya.
Ndiyo. Naam.
Kila ambaye amesikia ujumbe huu, hakuna wito mwingine atakaopata zaidi ya huu.
Amina. Asante. Bwana wabariki sana.
Amina.
Nafikiri tufunge kwa ombi.
Asante sana mtumishi.
Amina.
Hebu omba.
Tunakushukuru Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tumeanza vipindi vyetu asubuhi mpaka masaa haya ya jioni. Jina lako litukuzwe. Masaa haya ndugu na dada wamesikiliza, wazee kwa vijana wamefuatilia masomo haya. Tunakusihi wote ambao wamefuatilia ukapate kuwagusa kupitia Roho wako Mtakatifu ili awafundishe ni kipi cha kweli na ni kipi cha uongo, wapate kutambua udanganyifu wa kutisha uliomo katika makanisa yanayojidai kuwa ni ya Kikristo. Lakini pia Bwana uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye unaendelea kumtumia kama chombo akisema neno lako ambalo ni upanga ambao unakata kuwili. Endelea kumtia nguvu na hali yake pia uendelee kuimarisha zaidi, ili akapate kuwa chombo ambacho kitaendelea kulinena neno lako bila kuogopa. Asante pia kwa watendakazi wengine wote katika Tanzania hii na dunia nzima kwa ujumla. Hebu waguse na uwapatie Roho wako Mtakatifu ili wakatangaze neno lako kwa ujasiri na wakaungane na Mtume Paulo aliyesema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Amen.
Asante kwa sababu ya maneno haya, tunaamini umesikia na utajibu sawasawa na mapenzi yako, kwani tumeomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu.
Amen.
Amina. Bwana awabariki sana.
Amen.
Asante.
Asante sana mtumishi, ubarikiwe.
Asante sana. Barikiwe sana.
Kwa hiyo kesho tunaanza kuona shetani anavyoanza kuwatumia viongozi wa kanisa la SDA baada ya kuwa wamepeleka kanisa wameliuza WCC.
Naam. Naam. Naam.
Na nembo yao ya msalaba wakiwa wameibeba, wakiitetea kuliko hata Mroma ambaye ndiye aliianzisha.
Naam. Sawa kabisa. Bwana atubariki sana.
Amin.
Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.